Haina amani. Dunia watu walitegemea akiolewa tu, alisema nitakuwa nimeukata. Ameolewa, imekuwa jehanamu ndogo. Anashangaa aliingiaje kwenye hii ndoa. Yeye amani ilimwambia utakuwa umeukata, utakuwa umeula. Ameshangaa, ameolewa, anashangaa, sijui yuko kwa Alishababu, sijui yuko wapi. Anashangaa mwanaume aliye naye ni kituko, hajui amekula nini, hajui alioga ngapi, hajui amefanyaje, kuondoka ameshindwa, na amemvalisha watoto bila mpangilio. Ataenda wapi na visaka? Ataenda wapi na mafurushi? Hana kwa kukimbilia, lakini hana amani. Fuatilia watu wanaojinyonga wameongezeka. Fuatilia watu wanaopotea wanaongezeka, wanakimbia matatizo, maana dunia haina huruma. Usijinyonge. Kabla hujajinyonga, kutana na Yesu naye mhubiri ambaye Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia, ndipo mema yatakapokujia. Naposema mjue Mungu, walio kwenye madini, walio kwenye dini zao wasema afadhali mimi nimemjua. Umeijua dini, hujamjua Mungu. Walio kwenye kwaya wanataka kujisifu kwamba mimi afadhali mimi tunaona kwaya kanisani kwetu. Kwaya hiyo sio stepu za mbinguni anayosema Baba, sio kwaya anayoizungumzia. Nataka niseme sio kiwango cha kumjua Mungu ninayemsema. Mjue Mungu ndani ya moyo wako, ndipo mema yatakapokujia. Mema hayatakuja kwa mganga wa kienyeji. Wamekudanganya sokoni wenzako, wamekwambia mume wangu ametulia kwa sababu